We kivumbi tifu.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Za huko mnaendeleaje? Za huko nyumbani?
Huko nyumbani nzuri. Sijajua nyie hapa.
Sie wazima.
Kubwa ambalo limenileta hapa ndugu yangu ni kuhusu ujumbe ambao nimekuta ndani. Maana jana nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu, narudi nyumbani pale namkuta Mishi. Mishi akanambia, oh, kuna kakake yule dada pale juu amekuja. Kamuuliza kuna nini? Akanambia, oh, alikuwa amekuja kumuulizia mwanawe kwamba mwanawe amepotea. Sawa.
Ndio.
Lakini katika kupotea huko nilivyomwambia kwamba haupo, akadai kwamba labda umetoka naye. Sasa hilo ndio kubwa ambalo limeniletea mimi nijue kwamba natokaje naye mtoto yule wakati mwenyewe nyewe mlikuwa mmemweka ndani.
Hayo nayo makubwa. Ndugu yangu. Hey. Yaani nahisi kakangu atakuwa amechanganyikiwa. Yeye ina maana kumbe katoka hapa kaja huko kasema wewe umeondoka na Aisha. Sikiliza ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu, mimi nimekuita mwenzio. Roho yangu ina masononeko, mimi sina raha unavyoniona. So masononeko labda ni ya mume wangu.
Ndio nilikuwa nimetulia kimya na kusikiliza.
Sio ya mume wangu mama. Huyu mwanangu lomzaa mtoa tumboni, dada Msafiri.
Mimi dada alishakwambia yule mtoto atakuja kukupanda hapa. Hata wewe mwenyewe atakuja kukutukana na bangi zao za mchana hizo.
Unamjua kumjibu anavyoweza ule mzee? Anampita hapo hata kumwamkia.
Kwani ugali anakula ndani wa babake? Au alitaka uendelee kukaa eda tu msubirie babake mpaka arudi? Mambo uliyataka mwenyewe toka muda. Dada, Msafiri tumchukue tukae naye kule nyumbani kwa mzee. Oh mwanangu sijui vikaenda vikarudi. Haya leo ndo ashakukuta haya. Yaani mtoto anarumba yule kaa shangazi yake. Kama wewe hakuheshimu mimi mamake mdogo ataniheshimu. Ila mimi naamini nitajua wapi pa kumpata, nitazungumza naye vipi. Kwa sababu kona zote anazoingia mimi nazijua. Chocho zote anazoingia mimi nazifahamu. Mimi nitajua nikaongea naye vipi. Ana shida gani inamfanya yeye asiwaheshimu nyie wazazi wake? Huyo babake amjua.
Mimi nashukuru bwana, ili unisaidie hilo jambo kwa kulipokea kwanza vizuri, ili ukanisaidia, maana yule mtoto kashanichosha kiasi hiki.
Na mimi so nikienda kumsema huko, ukija huko ampoza tena mwanao. Mimi nitakumwamshia popo huko.
Aisha yeye ameondoka hapa. Ameacha ujumbe ndani kuwa asitafutwe. Sasa labda huo ujumbe umemchanganya kakaangu ndio maana kaja huko kwenu.
Sawa. Lakini yani amepoteaje poteaje au kilitokea nini? Kubwa zaidi ni lipi?
Harusi ya Aisha imegairishwa. Yaani inaweza kusema imekufa kabisa. Maana Tila hamtaki tena. Sasa naona Aisha atakuwa amechanganyikiwa. Ndio maana kaacha ujumbe huko ndani kaondoka, na hapa ninapokuambia hatujui hata alipo.
Sasa imekuwaje? Kwa nini ailishe ndoa mapema hivyo?
Ndugu yangu, kwa kweli mpaka hapo sielewi chochote. Ila ndio hivyo tunahangaika kumtafuta Aisha.
Sasa na ndugu mmejaribu hata kuulizia, mmepiga simu.
Yaani hapa tumepiga simu kwa ndugu wote. Aisha hamna alikofika. Sasa hapa ni jitihada tu za kuulizia ulizia kila sehemu.
Basi sawa ndugu yangu, poleni sana.
Ndio hivyo tumeshapoa japo sio sana.
Haya, ngoja mimi niende zangu. Ila na mimi sitachoka kuulizia ulizia.
Haya ndugu yangu, karibu.
Na ndio maana nikakuita wewe, kwa sababu nikajua wewe ndio mtawezana, kwa sababu kila nilivyojitahidi, yani kila nilivyosema naye, mtoto yule hataki kunisikiliza kabisa yani.
Aiza akaja kwa mamdogo kanichamba, mamdogo kanikuta maskani, mamdogo kasema, kwa nini? Waanze tena, tulia mwanangu, wajua, sijui, sitaki.
Hata sijui nimfanyie nini nakwambia.
Huyo mwenzie naye vipi?
Mdogo wake Asia yupo hapa hana neno. Mdogo wake yule hana changamoto ni kwake tu.
Yule najua ana shida. Mheshimu vizuri.
Na mwenzie si hayupo sasa hivi mama.
Basi udugu mimi nitalimaliza. Acha niende, maana palipo mwili wote unaoniona waniuma udugu. Shughuli ilikuwa yangu ile, sio jirani tena dada. Kwa hiyo hapa nasubiria tu na mimi Hayo ninayodaiwa huko nitajua nitapumulia wapi.
Haya, sawa.
Acha mimi niende dadangu. Sio tena na hapa kwako napo hapaliwi, kila nikija hapa hapaliwi, lakini ukija kwetu kule kila kitu akikuta.
Wewe kula. Muda wa kula pia bado babu, utakuja kula siku nyingine.
Haya dada, kwa heri.
Haya.
Karibu bwana.
Bwana, mimi hapa pananitosha. Mimi hapa ninapokaa ndugu yangu pananitosha kwa sababu sisi mtu umezaliwa umeanza kukaa chini, mara unakuja unasota. Kwa hiyo mambo kukaa kisturi si mambo hayo, mambo ya kizungu.
Karibu, leo naona ni mgeni wangu wewe.
Bwana Minchande, we ni mtu mzima, tena wewe una heshima zako, ni mkubwa kabisa ambao unaweza ukakaa ukawaambia watu jambo na wakakuelewa, wakakusikiliza na wakalifanyia kazi. Lakini cha kusikitisha, inaonekana wewe ndio bumbuazi, zumbukuku, ulimwengu puhuku.
Matusi hayo bwana. Ongea kitu kilichokuleta cha msingi.
Hivi paka ni mbaya au binadamu anayemfanyia mazingira mabaya ndio mbaya?
Hapo anaonekana binadamu ndo atakuwa mbaya. Ndio.
Basi mimi nilishawahi kufuga njiwa. Kuna paka ana watoto kama 7 hivi. Alikuwa anakuja kumendea mendea njiwa wangu kwenye banda. Nikachukua jiwe nikampiga nalo. Nikasikia kuna mawe huko. Leo paka anaongea. Kwa hiyo binadamu ndio kamtuma vibaya yule paka.
Yaani huyo paka gani wa kusema kuna mawe huko? Hizo ni akili za pombe tu Buluguja.
Hapa hakuna Kapombe wala Kibwana Shomari. Kuna kitu kinaniumiza kichwa sana na kinaninyima raha.
Haya, kitu gani huko? Hebu kiseme.
Jambo mmelipanga likapangika, mambo yameshakuwa shamshamu, mnakuja kuivunja ndoa kwa mikono yenu. Nyie mna akili kweli? Hiyo akili au matope? Hamtaki sisi tuje kula ubwabwa eh?
Sisi au ndugu yako unaosema ni ndugu yako ndo akupenda. Kwa sababu yeye ndio aloongea maneno ambayo hayakufurahisha kabisa na akasema ndoa haitaki tena. Sio sisi kwamba tumekataa.
Unajua, unaweza ukamsingizia mtu kitu kumbe ikawa sio akili yake. Usifikiri kwamba watu wote wanaua kwamba wana hatia, au kwamba mtu anaua kwamba kakusudia. Kuna mwingine kitu kibaya tu kinamvaa, aidha amekaa nyuma yake kuna kimvuli kinamsukuma, piga kisu, mtu anakufa. Kwa hiyo yule itakuwa sio akili yake. Tila itakuwa sio akili yake, kuna kitu tu kimemvamba, na ndio maana unakuta hata anachokifanya hajielewi.
Haya, unakuja unajisota sota nini huku? Eh? We unakuja unajisota sota, unajisota sota, utafikiri chatu vile kaona mbwa. Kwani wewe huku unaniona mimi nafua? Tua. Unaniona mimi nafua na usha vyombo hapa. Eh? Hivi we hauna akili eh? Huna akili wewe? Na kweli wewe huna akili. Kwa nini unakuwa hivyo Tua?
Kwa hiyo sisi tutamwozesha mtu ambaye hataki mwenyewe. Binafsi kakataa. Eh?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwenyewe kakataa kwa akili yake. Utakuja kumlazimisha mtu kumwozesha?
Hayo mambo yapo. Na yule Tila atakuwa kavaa mbwa na jini cheketu. Kijini cheketu. Hicho kijini mcharuko. Na ndio maana Tila hata ukimwangalia mambo yake yu.
Sasa kwa hiyo kalipangeni jambo lenu, mkishamaliza mtasema.
Sasa mimi kinachoniuma, huu mzigo wote nitaubeba mimi. Tena nitabeba mzigo mkubwa. Na mimi unajua namsaidia mambo mengi, matatizo madogo madogo mimi namsaidia sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nishachoka. Mtanibebesha mzigo usiobebeka. Yule mtoto wa watu. Mimi mtakuja kunipa shida nitupe gharama zangu kwa mambo ambayo mmeamua wenyewe, mkakaa kwa upumbavu wenu mkaamua kuharibu. Kwa hiyo hiyo shida yote mtanipa mimi, na ndio maana nimekuja kumuombea. Nataka mkae muelewane. Swala la ndoa liwepo na mambo yawe vile vile. Muelewane, mwafaka upatikane. Ndoa iwe kama kawaida.
Buluguja, kaongee na ndugu yako. Nenda kaongee na ndugu yako. Kama atakuwa yuko tayari, sisi hatuna shida. Lakini ndugu yako mwenyewe ndo akavuruga ili jambo. Lakini pia vile vile kinachonisikitisha, huyu mtoto hapa ndani amemtorosha. Sisi twajua yeye ndo amemtorosha kwa sababu siku zote yupo hapa mtoto.
Si ndo baba, wewe si ndo baba. Kwa maana kama wewe baba unakaa, wanangu tukaeni tusahau yalopita, yalopita si ndwele, tugange anokoja. Haya, tia ubani hapo, mambo tu sheba. Oh, sheba, kila mtu akatemke kwake, akavaa shughuli zake, jambo limepita. Haya, kuna ubaya gani hapo?
Bwana asitoroke siku zote hiyo. Leo yeye kuwa na uhusiano naye wa kimapenzi sijui wa kindoa, na wewe utahusika.
Nani mimi?
Wewe
Aka. Mimi kwanza Tila mimi simjui. Yule tumekutana tu huku kutokana na kutafuta tafuta maisha, mimi nimemjulia huku. Sio ndugu yangu, mimi sio ndugu yangu, sina ndugu naye kabisa. Mimi yule rafiki yangu tu.
Wewe ndio umesema ndugu yake. Sasa kama ni ndugu yake kwenye shida na raha, wewe pia tunakutambua.
Lile zigo la lawama lile, kuna tatizo, tuko mbali huku, nitaenda kuambia nini ndugu zake?
Basi ndugu, kumbe wamtegemea na kuna faida ambayo unaopata.
Mtajua wenyewe bwana. Sasa unaona kabisa najiingiza katika mtihani, najiingiza kwenye matatizo ambayo mimi hata sihitajiki kuingia. Kwa hiyo shauri yenu, muoane, muachane. Mimi nasemaje? Mufanye hiyo shughuli, musifanye, mtajua wenyewe. Na wewe babake mdogo, kama unamtaka huyo mwanao, muoe mwenyewe.
Wewe Buguju, wewe maneno yako ya pombe hao, fanya adabu. Fanya adabu Buguju.
Adabu kufanya wewe, adabu ikushike wewe.
Maneno ya pombe tu, mchana mzima umelewa umejipombe, unaongea tu matusi matusi hapa. Pumbavu wewe.
Wewe. Ah, unataka kufuliwa eh? Nakufulia.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Kama mama yoko tili mugramasi nananera tuyumayo emdongo mlani yu anatesa.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Ehe, tuachane na hayo kwanza. Shoga yangu, vipi kuhusu swala la Aisha? Mnaishia wapi?
Ndugu yangu, yaani swala la Aisha mpaka sasa hivi hatujui aliko. Hatujui ni mzima, hatujui amekufa. Yaani nakwambia tupo tupo tu mpaka sasa hivi.
Imekuwa ngumu kweli. Ila shoga yangu mimi nina wazo.
Hebu niambie wazo gani hilo?
Ili wazo nimelala nalo, nikasema sikufiche shoga yangu. Mimi ninavyoona bora tuende kwa mganga.
Shoga yangu unanitania. Haya, kwa mganga tukafanye nini?
Shoga yangu, kuna waganga na waganguzi dada. Tena mganga akufufunulia mambo yote mpaka ambayo wewe huyajui. Akuchunguzia mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi, mpaka anakuonyesha alipo. Ni wewe tu mwenyewe. Sema wewe shoga yangu unapenda kujiweka nyuma nyuma sana. Ndio maana mambo yote huyajui.
Shoga yangu, yani katika ushauri ambao umenipa wa leo, wa leo ni kiboko. Haya ndo kalini huko kwa mganga watu wakatafutwa. Mimi najua shoga yangu watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya matatizo yao. Mimi labda ungenishauri twende labda kwenye mahospitali, twende polisi. Lakini kwa mganga shoga yangu, hii imekaaje?
Sasa shoga yangu, huko hospitali unakosema, tungesikia sisi kwenye vyombo vya habari. Kila siku tuangalia ma TV. Hata hakuna hata kilichotangazwa, hata polisi hawajatangaza chochote. Utasema twende hospitali tukaangalie. Tutakuwa kila siku nkuzunguka zunguka tu, hamna la maana. Bora kwa mganga ukifika pale unampa unachompa, anakuangalizia, unajua mtoto alipo. Lakini kila siku wazunguka humu mtaani, waingia hapa watokea hapa, hamna unalolipata.
Karibu mgeni.
Haya, asante, maana nimekuja muda mrefu, nimegonga nimegonga, naona kimya, ila nikajua hapa ni nyumbani, lazima tu utarudi, hapa ni kwenu.
Ndo nisharudi na kusikiliza.
Haya, hivi huyu kakako mambo anafanya hivi ni mazuri?
Hata kwa kweli mimi pia sializii hayo mambo yanayoendelea hapa mtaani.
Sasa sikizeni niwaambie, kama mmetoka daa huko kuja kuharibu maisha ya watoto wa watu, mtaondoka na nguo pia mtaziacha Tanga. Sijui anielewa. Haya, mtoto wetu ana siku ya tatu haonekani nyumbani kwao, babake ana kazi ya kumtafuta.
Huyo kakaangu sijui kama amerogwa na watu wa daa au watu wa huku. Mimi hata sielewi.
Hajarogwa, inaelekea ndo tabia yake. Sasa umwambie asimchokoze mchokozi kabla mchokozi hajamchokoza.
Ndugu yangu, hili swala la mganga kwa kweli hapana. Yaani labda kama ungenishauri twende angalau hata kituo cha polisi pale tukatoe taarifa, au twende kwenye mahospitali, tuingie kule mochwari, tujaribu kuangalia kila mwili kama tutamwona Aisha. Lakini swala la mganga ndugu yangu, hapana, sijaliafiki.
Yaani huo ndio ushauri wangu jamani. Hivi ndio nilivyoona kwamba labda ndio ushauri wangu tu unaona mimi labda nitoe utasaidia. Lakini uko hospitali unakosema sawa.
Shoga yangu hapana. Kwa mganga hapana. Kweli unanishauri vitu, lakini swala hili yaani siko tayari kabisa. Kwanza hata nikimwambia huyo kaka hawezi kukubali masuala ya waganga.
Basi sawa, kama hilo ndo wazo lako na wewe hospitali tutaenda. Unajua sasa hivi kila mtu yuko kwenye changamoto kwamba anatafuta kwamba huyu mtoto kaenda wapi. Kwa hiyo kama umeona wazo lako ndio hilo, mimi sina shida shoga yangu. Nakusindikiza popote pale utakapo.
Sawa ndugu yangu.
Sawa, poa.
Hivi anajua watu wa Tanga, anajua watu wa Mwako. Na kama kamtorosha amrudishe. Maana haiwezekani tosha mpaka kikao cha mwisho kimekaliwa. Alafu anakuja si mara hivi, mara ambaye hajakamilika, mara hivi, mara hivi, ni aibu. Na lolote yani lolote kitakachomkuta ndugu yetu au rafiki yetu. Maana sikia na wewe rafiki yake guruguja ana kazi kuongea upumbavu tu, akishalewa ashauri upumbavu ya muingia. Sasa tutakuja kumpoteza. Yaani asicheze watu wa Tanga, kwanza achezewe adigo wa Mwako. Tutakuja kumpoteza kaka yako, ataondoka atajikuta yuko da, tena yuko peko kitandani kalala.
Au sasa makubwa ya kutoroka. Hata mimi pia nakwambia hivyo hivyo. Mimi sielewi kwa sababu nasikia watu kwanza wameanza kutangaza huko mtaani. Kakimbia sijui hamtaki. Sasa hivi ndio ishapangwa, mwanamke au mwanaume aonekani.
Sisi watu wa Tanga tuna mchezo. Aibu aliyotutia ni kubwa. Na sio yeye tu, mpaka familia yenu yote.
Mtu mmoja wote mnataka mtu jumlishe.
Yaani ndio hivyo. Samaki mmoja akioza ni wote. Tutawapiga zongo. He, sio la mchezo.
Washangaa muda wote tumbo la uma huku arisha. Kwa ndo hivyo.
Hiyo tena balaa.
Yangu ni hayo tu, mimi naondoka, ila mtoto watu anatafutwa. Kwa hiyo akija kaka yako kaa naye kwa umakini na mwambie kabisa jirekebishe kabla hajakutana na mimi. Mimi ndo mishi namba chafu.
Basi akija nitamwambia, wala usijali. Kakaangu kajua kuyatinganya. Yaani najua hata kuhamia huku, bora ningebaki zangu dako huku.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu,
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.